Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Okay, ni wasaa mwingine tena na muda mwingine tena kwako wewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Planta Media. Tunapenda kusema asante kwa kushiriki pamoja nasi katika kipindi chetu hiki na katika habari yetu hii ambayo tunaletea kwenu nyie. Tunafurahi sana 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 kushiriki pamoja nanyi na tunapenda kuwapa big up nyie wote ambao mmekuwa ni supporters wetu wakubwa sana, subscribers wetu, mnao comment na mnaoendelea kutupa moyo. Tunasema asante sana, mmetisha mno, yani mmetisha sana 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 sana. Okay, na kwako wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuwa pamoja nasi au kusikiliza au kufuatilia video zozote hapa, au hata hii ni mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza video katika Planta Media, tunapenda kukusema kwamba hujachelewa, bali ushiriki, kubali kuwa kati ya wanafamilia wa familia kubwa kabisa Planta Media, ambao ni familia ya wajanja, familia ambao wanajua nini maana ya burudani, nini maana ya habari yenye ukweli na hakika katika tasnia yetu hii ya sanaa hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Afrika kwa ujumla kabisa, pamoja na dunia nzima. Tunapenda kukushauri kabisa kwamba chini ya video hii ukiitazama utaona kuna alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kuomba bofya hapo, alafu pembeni yake kuna alama ya kengele, bofya pia hapo, na utakuwa umejiweka katika nafasi ya kuweza kupata taarifa au kuweza kupata notifications juu ya video mpya ambayo tutakuwa tukiziweka katika channel yetu hii ya Planta Media. Na baada ya hapo utaendelea kuburudika kabisa na kabisa na kuahidi kabisa kwamba you won't be bored, hutakuwa bored kwa anyway, yani kwa njia yoyote, na utakwenda kufurahia kabisa kwa pamoja na sisi na endelee kwa pamoja nasi. Katika siku hii ya leo tunapenda kugusa katika tasnia ya actually ni tasnia ile ya sanaa na tasnia ya muziki na pia katika tasnia ya uigizaji hapa Tanzania, ambao tunaongelea watu wawili ambao ni figures ambazo zinajulikana, ambao ni celebrities hapa Tanzania, nikimaanisha Idris Sultan pamoja na Hamisa Mobetto. Je, kuna nini kati ya watu hawa? Nilio pamoja na sisi, na nakusisitiza kabisa kama bado huja subscribe naomba ufanye hivyo sasa hivi, na kama ni subscriber wetu naomba upokee hii thumbs up pamoja kwa utakuwa huioni, lakini jua kabisa nimekupa thumbs up kwa kushiriki pamoja nasi na endelea pamoja na sisi. Wawili hawa Idris Sultan pamoja na Hamisa Mobetto hivi karibuni wameonekana wakiwa na ukaribu mkubwa sana, au ukaribu ambao umekuwa ukileta tetesi au umekuwa ukileta maulizo na viulizo kati ya fans wao na pia kati ya wafuatiliaji wao katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram, ambapo wameonekana wawili hao wakiwa na ukaribu ambao sio wa kawaida, pamoja na kwamba Idris Sultan ameibuka na kukanusha taarifa hizi kwamba akisema kwamba wawili hao ni marafiki tu na ni washikaji wa kitambo, na hivyo ni kwa nini watu wamekuwa wakiuliza nini kinachoendelea baina yao. Idris amesema kabisa, nikinukuu maneno haya, mimi kuongozana na Hamisa sio kitu cha ajabu, maana ni washikaji kitambo tu, amesema Idris. Lakini pia ameongezea, halafu mmesahau kwamba mimi na Hamisa ni washikaji kitambo tu. Sasa ni nini leo mwanze kusema natoka naye? Sio kila mwanamke ninayekuwa naye karibu basi natoka naye, wengine ni washikaji kama hivi. Hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii zimesambaa taarifa kabisa nyingi ambazo zinadai kwamba wawili hao wana uhusiano wa siri na wamekuwa wakiongozana kila mahali, hivyo kupelekea wengi kuhisi moja kati ya wawili hawa kuwa watakuwa kwenye uhusiano, kwa kuwa hakuna ambaye ameweka wazi uhusiano wake mpaka sasa. Pamoja na kwamba taarifa hizi zimekuwa zikienea, lakini tunajua kabisa kwamba katika miezi miwili mitatu michache iliyopita tumekuwa tukimwona Hamisa Mobetto baada ya kuingia katika mtafaruku kati yake na baba wa mtoto wake ambaye ni Simba, najua tunamfahamu wote Diamond Platnumz, na tumejua kabisa kwamba wawili hawa waliingia katika mtafaruku na kufikia kipindi kabisa nani huyu Hamisa Mobetto kusema kwamba Diamond alikuwa ni nuksi katika maisha yake, kwamba yeye alikuwa ni kama nuksi na kumfanya yeye asiweze kuenjoy maisha, na kwamba baada ya kuachana naye na kuingia katika mahusiano na kijana ambaye amekuwa akionekana na kipindi fulani waliondoka wote katika mwezi wa 10 mwaka jana, na walienda kwenye tour katika nchi ya USA, yani United States of America, ambapo wawili wao Walionekana kabisa katika picha mbalimbali ambazo mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto amekuwa akiziposti katika ukurasa wake wa Instagram, na amekuwa akimsifia akisema kabisa kwamba sasa hivi maisha anaona kwamba ni raha, na amekuwa kabisa kwamba anadekezwa na vitu kama hivyo, na amemuita kwamba, na amesema kabisa kwamba anajiuliza ni kwa nini muda wote huo alikuwa hajaona mambo yote haya, na ni kwa nini kufunguka macho alipokuwa na Diamond Platnumz, kwamba akapata akili ya kuachana naye na kuingia katika mahusiano baada ya yeye kupitia mitafaruku. Na inasemekana kwamba wawili hao wali katika mahusiano kwa takriban miaka 10, pamoja na kwamba kulikuwa kuna misukosuko hapa na pale, kulikuwa kuna bonde na milima hapa na pale, lakini waliweza kudumu kwa muda wote huo. Na Hamisa hicho kitu kimeonekana kwamba kilimuuma sana, kwamba amekuwa na Diamond kwa muda mrefu, lakini bado Diamond alimwacha na kuwa mwanamke mwingine. Hicho ni kitu ambacho kilimkera sana, lakini baada ya yeye kupata mtu ambaye alikuwa ni mwandani wake mpya, tunaona kabisa kwamba Hamisa anasema anamuita Diamond kwamba alikuwa ni nuksi. Je, na ni kweli? Lakini anyway, hayo ni kwa mtazamo wake mwenyewe. Lakini kwa upande wa Idris Sultan, tunamjua Idris Sultan kwamba ni comedian na pia ni mwigizaji na pia ni mtangazaji wa kipindi cha Mji wa Burudani katika redio ya Choice FM, na pia ni host wa kipindi chake cha Sio Habari ambacho ni kipindi cha comedy, na amekuwa ni figure kubwa kabisa hapa ya maendeleo, na amekuwa ni role model wa vijana wengi Tanzania baada ya kuwa na mafanikio makubwa. Na tutatambua kabisa katika mwaka 2014 Idris Sultan alishiriki katika mashindano ya BBA ambayo ni Big Brother Africa Hot Shots kule South Africa, na aliweza kuibuka mshindi akiwa ni Mtanzania wa tatu kushinda mashindano haya akiwa Mwisho wa Mpamba akifuatiwa na Richard Dyer, na yeye Idris Sultan kuwa ni Mtanzania wa tatu kabisa kushiriki na kushinda katika mashindano haya ya Big Brother Africa katika mwaka 2014. Lakini pia Idris Sultan ameweza kushinda katika tuzo mbili za Abiran Style and Fashion Awards mwaka 2016 na 17 mfululizo, ambapo katika mwaka 2016 alishinda award ya Best Male Dressed Media Personality Africa, ambayo inamaanisha kwamba ni mwanaume mwenye muonekano wa kimaridadi kabisa katika mitandao kwa Tanzania, kwa hapa Afrika na pia kwa Tanzania. Lakini pia alishinda award ya Most Stylish Dressed Celebrity ya Afrika mwaka 2017, ambao pia ni mwanaume mwenye muonekano wa kimaridadi kabisa katika mavazi katika mwaka 2017 ya hapa Afrika. Lakini pia tunajua kabisa kwamba mwigizaji huyu au comedian huyu katika mwaka 2016 aliweza kufunguka na kueleza hisia zake juu ya Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, na baada ya hapo waliingia katika mahusiano kwa takriban mwaka mmoja, lakini baadaye katika mwaka 2017 wawili hao walilazimika kufika mwisho au kingo wa mahusiano yao, na Idris anakiri kwamba hakikuwa au halikuwa jambo lepesi kwake yeye kufika mwisho wa mahusiano yake na binti huyo au mwanamama huyo Wema Sepetu, na alidai kwamba ilibidi aingie katika mahusiano na wanawake zaidi ya 30 ili aweze kumsahau Wema Sepetu. Tunaona kabisa kwamba jinsi gani Idris Sultan alimpenda sana Wema, na je, kwa upande wa Wema ilikuwa ni hivyo kwake pia? Naendelea kukusii wewe msikilizaji, mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wetu wa Planta Media kwamba uendelee kuwa pamoja na sisi ukishiriki pamoja nasi, na kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza, na kusii kabisa kabisa upate kusubscribe katika channel yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zilizo za ukweli zenye uhakika juu ya burudani katika tasnia yetu ya sanaa hapa Tanzania. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kwa kuwa tumefika ukingoni kabisa, lakini huu ni mwanzo tu. Tunaamini kabisa kwamba mwisho wa video moja ni mwanzo wa video nyingine, hivyo nakusihi uendelee kufuatilia Planta Media. Nikutakie kila la heri mpenzi msikilizaji, mtazamaji pamoja na mfuatiliaji. Asante.
Kuna story ambayo kila siku najaribu kuhadithia lakini nakuwa nasahau. Juzi wakati nimetoka kufanya show nikakutana na Wachina fulani hivi, wakaniambia with you. Nikamwambia, I with you. Kwa tena mako mimi na rekodi wewe unaona kabisa uje uingilie story yangu. Wakaniambia I with you. Nikamwambia I with you nini? I with you Merry Christmas.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.